Maridhiano baada ya maandamano na ghasia za siku ya uchaguzi wa Oktoba 29, 2025 ndiyo mada inayozungumziwa sana kwa sasa nchini Tanzania. Na sasa Jumuiya ya Madola imemteua aliyekuwa rais wa Malawi Lazarus Chakwera kuongoza maridhiano hayo. Maridhiano hayo yamezungumzwa na watu wa makundi mbalimbali wakiwemo wanasiasa, taasisi za kiraia na madhehebu tofauti ya dini. Lakini hadi sasa kuna tofauti ya kimitazamo. Wapo wenye mtazamo kuwa maridhiano yanapaswa kutanguliwa na uchunguzi wa chombo huru, ikiwezekana kutoka nje ya nchi au tume ya kimahakama ya ndani ya nchi. Upande wa pili, hususan waliopo serikalini wakiwemo wahafidhina, wanaoona maridhiano hayo hata uchunguzi unapaswa kufanyika ndani ya nchi bila ya kuzihusisha taasisi au watu wa nje. Upande huu wa pili unaona kuwa kuhusisha watu au taasisi za nje ni kuweka taswira kuwa nchi imekosa uwezo wa kutatua matatizo yake yenyewe, wakati kundi la kwanza lina hoja kwamba serikali ya Tanzania haiwezi kujichunguza kwa sababu maofisa wake ni sehemu ya tatizo la vifo na ghasia zilizotokana na maandamano ya wakati au baada ya uchaguzi. Serikali ya Tanzania bado haijatoa majibu ama maoni juu ya juhudi za Jumuiya ya Madola kuleta maridhiano. Tukingoja hayo, ni muhimu kujikumbusha kuwa baada ya uchaguzi mkuu wa 1995 kulitokea machafuko makubwa ya kisiasa Zanzibar kwa sababu ya utata wa matokeo ya uchaguzi kiasi cha watu kutozikana. Jumuiya ya Madola chini ya Katibu Mkuu Chief Emeka Anyaoku alimteua mwanadiplomasia Dr. Moses Anaf, raia wa Ghana, kuwa mjumbe maalum katika mazungumzo ambayo baadaye yalisaidia kuleta mwafaka wa kwanza uliosainiwa mwaka 1999. Hata hivyo, mzozo wa kisiasa Zanzibar ulizihusu pande mbili kubwa, dhahiri na mahususi, Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Wananchi CUF. Hali hiyo ya Zanzibar wakati huo ni tofauti kabisa na maridhiano yanayozungumzwa sasa, kwa sababu hakuna makundi mahususi ya kujadiliana ili kupata suluhu, kwani waliokusanyika walihamasishana mtandaoni bila kiongozi unayeweza kumwita mezani, hata kama hoja zao ziliwahi kuelezwa na makundi kama vyama vya siasa, mfano mahitaji ya katiba mpya, hali ngumu ya maisha na baadhi ya viongozi wa umma kujilimbikizia mali. Pengine huu ndio wakati wa kuanza kutafakari vyema maridhiano yanayozungumzwa ni kuhusu nini, wanaoridhiana ni akina nani, walikoseana nini, shabaha inayo